Tena tumekutana. Hujazunguka uwanja mchungaji?
Kama kawaida mimi saa 7 niko hapa. Ndio saa 7 nishafika hapa, nishazunguka uwanja, ndio nikasema nipumzike kwenye mti hapa.
Sasa ushafika. Maana ni kawaida yako kwamba ikiwa inacheza Simba mapema unazunguka uwanja mara 6.
Lazima nizunguke. Leo nimezunguka mara 4. Alafu sijui na mimi nishangaa sio kwa hiyo mara 4 leo.
Sasa leo kwa nini mara 4?
Na hizo zote nakuwa mara 7, mara 12, leo nashangaa tu mara 4, sio imetokea kitu.
Sasa huoni kama leo mnapoteza mechi?
We mimi sijawahi kuzunguka uwanja nikapoteza mechi mimi.
Umezunguka mara chache.
Yaani mimi sijawahi kuzunguka uwanja alafu nikapoteza pambano. Hiyo haijawahi kutokea. Ile mechi ile ambayo tulitoa 2-2 ile si kwa sipo. Nimekuja hapa mechi ishaanza sasa, na yeye inatakiwa kabla mechi huja mechi, yani kabla ya mechi ndio mambo yaanze. Lakini mechi ikishaanza hutakiwi kufanya, uwezi kufanya lolote. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unatakiwa unawahi kabla mechi ijaanza.
Na wewe kabla ya mechi nafanya mambo yangu kama kuzunguka uwanja, naomba, and then baada ya hapo mambo yanaenda sawa. Yeah.
Ila ukichelewa
Ukichelewa ndio hivyo tena, una sare au Simba anaweza kupoteza. Lakini kwa hivi nilivyowahi, hii wala haina doubt. Simba Sports Club leo anashinda goli nyingi tu. Tena za kutosha, sio kama ni anashinda za kutosha.
mchungaji,
Maana huyu hapo nyingi shawaambia kitu mnasikiliza.
goli nyingi na za kutosha
Simba ndio bingwa mtarajiwa.
msimu huu.
Ya, msimu ndio Simba mtarajiwa, ndio bingwa mtarajiwa.
Kwa sababu leo mkishinda mnarejea kileleni.
Acha licha kusema hivyo. Yaani jinsi ilivyo, kwa jinsi ilivyo Simba sasa hivi ndio bingwa mtarajiwa wa NBC. Na atambaye atacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika ni Simba Sports Club, atacheza na Zamalek fainali. Hii iweke. Mimi siku hizi nacheza na risiti, mimi sisemagi tu sasa hivi, nacheza na risiti.
Sisi tunakutunzia.
Yeye ndo anawekaga siku hizi. Mimi ukiona hata nikienda kwenye redio kuna waambia leo Yanga anakufa na kweli Yanga anafariki. Kama hii ya juzi kwanza, ya juzi umeiona?
Nimeiona.
Anasema kweli ya juzi umeiona na umesikia? Nilimwambia Yanga anakufa ile.
Nimeiona.
Na Yanga kafa kweli. Kwa hiyo mechi kama zile mimi wewe ukinifuata niache na risiti. Mimi sizungumzi bila kuacha risiti, naacha na risiti.
Leo risiti yako tunaondoka Simba bingwa msimu huu.
Simba ubingwa wao msimu huu na Simba anacheza fainali kombe la shirikisho na atacheza na Zamalek.
Lakini kwenye ubingwa mbona mapema sana.
Dalili siku zote zinaanza mapema, sio mwishoni. Yaani mapema kabisa tunajua huyu anashinda urais yule. Nani Trump anashinda. Yaani kuna vitu unaviona mapema tu. Simba nao unaona hivyo mapema kwamba Simba hii tunavyoiona inaenda kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania. Pole mwandishi.
Kinachowapa jeuri Simba Sports Club kusema kwamba msimu huu mnachukua ubingwa ni nini hasa mchungaji?
Timu ambayo tunayo sasa hivi, tunao timu bora. Tuna timu bora sasa hivi kwenye ukanda huu. Simba ina timu, ina MVP wote wamekusanywa, wako hapo Simba Sports Club. Ukiangalia wenzetu Yanga Afrika wao tayari washafikia kwenye mwisho. Washafikia kwenye top. Sasa hivi tunawasubiria wa drop. Wakina nani? Wakina babu nani? Wakina babu Aucho tunawasubiria sasa hivi yani. Na akashatoa nani alam kwamba kesho ana staff.
Au tena ni babu.
Ya, sasa ana umri gani hao? Ukimwangalia Pacome, Aucho, Mzee Chama, wote wale sasa hivi wanaendelea kwenye kustaafu. Sasa ungeangalia Ateba umpange mfano kama na Ateba leo wanakutana na Aucho, unategemea atamwambia sasa mshikamo. Yaani Ateba akutane na Aucho, atamwambieje? Sasa mwambie shikamoo. Ateba akutane na Chama. Kwa sababu wale wengine wana miaka kama yule mtoto mdogo yuko Burkina Faso yule. Yule nani Naomi Sunaomi yule. Ana miaka 18. Sasa miaka 18 kuna na Aucho. Aucho si miaka 35 wala 37. Sasa ikutana naye yule si babake. Kwa hiyo unakuta bwana kwa sasa hivi timu ambayo inategemea itafanya mambo makubwa hata CAF wenyewe wanajua ni Simba Sports Club from Tanzania.
Kwa sasa ligi kuu ya NBC kipimo cha timu bora ni Dar es Salaam Young Africans.
Hapana. Sasa hivi ubora timu zote sasa ni bora. Ndio maana ligi yetu ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini je, game ukikutana je utaichezeje ili uweze kupata point 3? Sio unaelewa mpaka hapo? Mfano kama tarehe 19 wewe Yanga waliamua kucheza na referee. Wamecheza na Kayoko, Kayoko kapa ushindi.
Sasa ilikuwaje juzi wakashindwa kucheza na refari?
Kila si kelele zetu zile referee. Bila kelele zile hata siku ile Arajiga asingetoa ile penalty. Nani asingetoa ile kadi nyekundu. Lakini kelele zetu zimesaidia Yanga sasa hivi hata referee akiingia anakuwa naoga, tofauti na mwanzoni. Kelele zetu zimesaidia mpaka Yanga anafungwa kelele.
Kwa sasa hivi akicheza Young Africans mnapiga makelele.
Tunapiga makelele wacheze kwa haki, kucheza kwa haki. Sisi kwani Simba shida yake kubwa nini? Yeye anataka haki, watu wacheze kwa haki tu. Kucheza haki Simba anashinda. Ila kama utacheza kwa kupendelea, Yanga bado ataendelea kuwa bingwa. Ila mwaka huu hatukubali, ndio wanasema ubaya ubwela. Yaani kwa vyovyote vile lazima mwaka huu tuchukue ubingwa. Yaani piga ua, ubingwa lazima mwaka huu tuchukue kwa njia yoyote. Hata kama wanabebwa, na sisi tunajua jinsi ya kufanya. Ndio tutakachofanya safari hii.
Kwa kama wanabebwa na wenyewe mnataka mbebwe.
Sisi hatubebwi, hatutaki kubebwa. Wao endelee kubebwa tu. Ila sisi tutacheza mpira, tutashinda kimpira.
Mtafanyaje?
Basi kama unavyoona Simba Sports Club. Wewe umeona Simba sasa hivi analalamikiwa, analalamikiwi. Yanga Afrika analalamikiwa vitu wanavyofanya vitu vya ajabu.
Kama juzi umekuta siku kwenye vyumba huko kuna vitu gani, si vitu gani? Yanga bwana ana vitu vya ajabu. Yaani vitu kibao vimekuta kwenye vyumba huko marafiki yangu. Yaani Yanga inatia aibu sana. Yaani uchawi wanaongoza wao. Juzi umetoka kupigwa penalty milioni 12, mara hawataki kuingia kwenye mlango mkubwa, wanataka kuingia uchochoroni, mara hawataki kuingia kwenye vyumba. Yaani Yanga wana vituko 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 vituko. Kwa hiyo ni Yanga sasa inaonekana sio timu ya mpira sana, inaonekana ni vitu vya ajabu. Yao wanaendekeza ushirikina kuliko mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatuangusha sana. Yaani Yanga Afrika kitu anachofanya safari hii, anaangusha watu wa mpira. Haiwezekani wewe kila siku unapigwa faini wewe tu. Kudaiwa unadaiwa wewe. Kila siku ni kudaiwa tu, ni kudaiwa tu. Sasa sijajua ni ile supu. Unajua ile supu nayo inasumbua sana. Ule mchuzi ule.
Lakini na nyie juzi nimeona mashabiki wenu wa Simba mara baada ya Young Africans kufungwa na Azam wamejitokeza na wakapiga supu.
Ule mchuzi wanaenda kunywa wale jamaa wameenda kunywa ule mchuzi kwa kebei Yanga tu. Lakini sio kwamba sisi hatuwezi kunywa mchuzi sisi hata siku moja. Yaani tukae hivi tuseme tunaagiza eti watu wanywe supu. Ni vituko hivyo, sisi hatuwezi kufanya mambo hayo. Wanafanya wale watu. Yanga hawajaanza vituko leo, toka zamani. Yeye labda mjazaliwa. Yanga toka zamani wameanza kucheza mechi peku peku. Kitoza bila viatu wewe.
Peko bila viatu. Sheria hiyo haipo.
Zamani nyie bado hujazaliwa, miaka hiyo wameanza kuvaaga Yanga wameanza kucheza mpira hawajavaa hata jezi, ndio maana kisa cha kuitwa gongo wazi. Unajua gongo wazi kwa ajili gani? Walicheza mechi bila jezi. Kwa hiyo Yanga hawajaanza leo, mambo yao yameanza zamani.
Walikosa hela, walikosa jezi au ilikuwa
Ndio tabia zao, yani Yanga wana tabia za ajabu ajabu sana. Sasa wewe umeona timu gani duniani inapika supu? Si Yanga peke yao, Yanga wana vitu vya ajabu kabisa. Ndio maana mimi kila siku nitawaambia mpaka wataacha hiyo supu kuinywa hiyo. Mimi nitaendelea kuwasema hivyo kila siku. Waache kunywa supu, ni aibu.
waombee.
Mimi naombea na kuna nawaambia bila kuwaambia wale watu hawawezi kubadilika. Nawaambia mnafanya vituko. Kwa hiyo inaonekana timu club kubwa kama Yanga Afrika mnakaa mnaitana, wengine anabeba pilipili, mwingine anabeba chapati mfukoni, mwingine anabeba maandazi, wanakutana pale Jangwani wanakunywa supu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi wabadilike. Yeah.
Mchungaji, tuzungumze performance ya Simba Sports Club kwa namna ambavyo unaona kocha Fadlu Davids anaiandaa timu kimbinu na kiufundi zaidi.
Ukimwangalia mwalimu falsafa yake ni vijana. Na jinsi anavyoandaa vijana, anaandaa Simba ambayo si ya muda mfupi. Yeye anaandaa Simba muda mrefu. Yule ana program kama ulivyomuona kocha wa ASEC yule Mfaransa. Yaani yule ana program ya muda mrefu miaka 7 mbele. Kwa hiyo Simba nao wameingia sasa hivi kuchukua vijana wadogo wakiwa na program ya miaka mingi zaidi ili Simba iweze kutisha barani Afrika kwamba wawe na timu ambao watakuwa wanauza alafu wanaingiza maigizo mapya ili timu, yani timu umeona ASEC kila mwaka anaenda robo finali lakini ndio wanaongoza kwa kuuza wachezaji. Yaani wanauza wachezaji mpaka 10 lakini wanasajili mpaka kesho wanaingia robo finali. Ndio kitu ambacho Simba anakifanya safari hii kwamba wao na wachezaji bora wauze, vijana walio wawe nao wauze, and then walete watu wapya na Simba iweze kufanya vizuri zaidi. Na mwalimu tunavyomuona ni mtu ambaye anaenda kutengeneza timu strong. Ndio maana nakwambia ikifika Januari watakuwa na timu bora sasa, watakuwa na timu bora zaidi. Yaani wao wanavyosema, mwalimu anavyosema kwamba Simba Sports Club ifikapo Januari watakuwa na timu bora zaidi. Kwa sababu tayari ashaona kwamba timu, mwelekeo wa timu inavyozidi kwenda itazidi kuimarika siku hadi siku.